Mimi nasema ni asante sana kufika Arusha mjini. Leo utakuwa na siku kubwa sana manake nimekuwa ni miaka 3 ama 4 tangu niwe Arusha, na imekuwa muda kiasi, na tena pia leo ni siku kubwa, siku ya wapenzi, siku ya Valentines. So hizo mbili tumezicombine pale Kokoriko. Naambia kila mtu mjini, najua space si kubwa sana, lakini ndoo mwanangu, njoo. Wale wana wapenzi, wale hawana wapenzi, wote waje. Kama huna njoo utapata, kama uko nayo njoo, njoo nayo. Sasa naomba tukuje pale, mimi nahakikishia tu na promise kitu moja pale ni kucheka mwanzo mwisho. Na pia tunaomba boss, kama unaweza leta ambulance pale, ukivunja mbavu anaondolewa, ukivunjika mbavu anapelekwa hospitali. Ila niko na furaha sana na tena niko tayari kuchekesha Arusha yote. Ila kuhusiana na show ni hiyo tu, kama mko na maswali mnajibu.
Kitu gani kipi ambacho umewaletea? Kitu gani kipi ambacho umewaletea wana Arusha?
Zile vichekesho vyote ni Kiswahili ngumu, vipya, mpya, alafu pia vipya mpya zote ya?
Vipya, mpya.
Alafu kutakuwa pale na maajabu tu kama zile za Musa. Unajua Eric Omondi akiwa jukwani una expect chochote tu. Hiyo ndio brand ya Eric Omondi. Hakuna kuboeka pale. Kuna zile ma surprise zile siwezi waambia kwenye kamera manake zitakuwa zimeharibu. Njoo pale ujione mwenyewe. Mwenyewe tu. Nikiambia hapa kuna wale watakosa kuja. So waje pale Kokoriko wajione wenyewe. Au vipi?
Kwa nini leo Valentine si siku?
Manake siku ya wapenzi nimekuja kuongelelea story ya mapenzi ya Kiafrika, mapenzi ya Kitanzania. Kuna tofauti ya mapenzi ya Tanzania na ya Nairobi, mapenzi ya Arusha na Dodoma. Tofauti. Kama huku naona wanaume wana love sana. Ushaelewa? Wanawake wana love sana. Mwanamke akifika nyumbani, anaandaliwa maji moto ya kuoga. Anaweza, mpenzi, utakula nini? Anamuondoa nini? Kiatu, anamuondoa nguo hivi, anampa maji moto, anammaseji. Nasema baby
Ule upande wa pili pia.
njoo tufanye, mnasemaje? Yaani mnasema tufanye mapenzi sio? Kule Nairobi mwanamume anafika tu akisema wewe kuja tumalize hiki tunaenda kazini kesho. Sasa tutaongelea mapenzi tofauti tofauti. Ulikuwa unauliza vipi?
Eric, utofauti wa wachekeshaji wa Tanzania na Kenya. Kenya inaonekana kuwa na wachekeshaji bora zaidi, yaani nini ambacho
Mchekeshaji bora Afrika kwa sasa ni huyu jamaa anaitwa nani huyu? Msahau kidogo. Anaitwa nani huyu? Huyu Eric Omondi. Yeye ndio mchekeshaji nambari moja kutoka pale Afrika. Ila Tanzania wanakuja kwa upesi sana. Wanakuja kwa upesi. Manake ndio ni kama ndio wamezaliwa sasa wameishikanisha. Wanakuja kwa upesi sana. Manake kuna wacheshi wengi. Huyu mrembo ni wa Arusha, waitwaje? Huyu mrembo mweupe huyo. Katarina wa Arusha, sivyo? Kuna Dogo Pepe, si Dogo Janja. Kuna Dogo Pepe, kuna Pilipili, kuna Idris Sultan, kuna Koi Mzungu. Yeah? Ila Kenya tulianza mapema. Mwaka wa 1997 tulikuwa tushaanza TV shows nini, tukakuwa na Ridiculous, tukakuwa na Mzee Ojwang, tukakuwa na Mama Kayai, tukakuwa na Churchill, sasa tuko na Eric, kuna tuko wengi, ila tulianza mapema. But Tanzania wanakuja kwa kasi sana.
Eric, tukirudi ule upande wenu, kuna kipindi kulitokea nadhani sijui ni mvutano kati ya wasanii Kenya kule pamoja na kuna maandamano ulikuwa unayategemea. Nini ambacho ni story gani ambazo zinaendelea baina yako na wasanii wa Kenya?
Wale wasanii wa Kenya tuko na mvutano, manake hawaeleweki, hawaelewi na hawataki kuelewa. Mimi napigania muziki wa Kenya. Manake kuna muda muziki wa Kenya ulikuwa uko juu, kikifuatwa na muziki wa South Africa, kisha Tanzania ilikuwa namba 3, yeah? Kabla ya Mr Nice. Ushaelewa? Wakati ule mlikuwa na mtu anaitwa Cool James. Sina makosa we mama. Kidogo Mr Nice akakuja Tanzania wakakuwa namba 1 kidogo tu. Tena Kenya tukarejea pale, tulikuwa na Red Sun, tulikuwa na Nameless, tukawa na Wahu, tukawa na Amani, tukawa na Wyre. Unaishaelewa? Tanzania haijawahi kuwa juu ya Kenya tangu nizaliwe. Ushaelewa?
Ila kidogo tu Uganda pia ilikuwa imekuja kidogo kwa miaka mingi sana, kuanzia 97 kule mpaka 2003. Ila Kenya wakaenda wakalala usingizi mnono wa 444, wakawa walezi, hawajielewi, hawana chao, hawana style yao, hawana chao, wana copy copy America, wana copy Tanzania. Ikaniuma sana, manake Tanzania imekuwa juu ya Kenya kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana, tangu Mr Nice hatujairejea. Ila nikatazama pale nikaona kuna vitu ambao wale wanafanya Watanzania wanajua showbiz, unaelewa. Wakenya hawaelewi showbiz, wanaboa, yeah? Wanamuziki wanaboa maisha yao, venye wanavaa wanaboa, venye wanatembea wanaboa, video zao zinaboa, hawana kiki, hawana entertainment. Ila entertainment ni wanaita kiki, lakini mimi nasema hiyo ni entertainment. So nikaanza kuamsha wale na hawakupenda. Nikamwambia mumelala, hamkeni, you are boring, muko predictable, muko mnarudi, sound yenu ni the same, mmeshindwa na video za Diamond, za Alikiba, za Harmonize zinakaa kama wale wameenda mpaka Nigeria. Wakenya ni kule tu, they are very local na wanabo. Sasa wale kidogo wakakasirika, maanake nawaambia ukweli. Mimi pia nikamwambia mkikasirika, nataka mkasirika na muende kabisa, tunainua wale wengine wapya, ya? Na wale Sauti Sol pia wanakasirika, manake mimi wanajua nikinua vijana tunataka wacheze 75% katika redio, TV za Kenya. Wale wanajua vijana wakianza kuchezwa wale kuna possibility wao kuisha. Manake ni Sauti Sol, Nadia Mukami, Otile Brown, Khaligraph, Willy Paul, hakuna mwingine. So wale wanaenjoy tu pale. Sasa hawataki tucheze 75%. Maana tukisema 75% wale upcoming watapata chance na wale wanaimba vizuri kuwashinda. Ushaelewa? So ile kitu nimechukua mkononi mwangu binafsi na hakikisha kwamba nawachapa viboko na waondoa na leta wengine wapya. Na tushafika bungeni, walikuwa wameanza mjadala last week. Wakasema wataipitisha kabla ya March. Ushaelewa? So hiyo ndio tunapigana. Hata Tanzania pia. Tanzania pia nili have kuambia kama ndugu zangu, manake mimi najikakamua kama najiona kama Mtanzania. Ila juzi hapa Tanzania wakaacha kuimba bongo bana. Taya Harmonize kila mtu ako hivi, kila mtu ako hivi, kila mtu ako hivi tu. Eh? Hiyo nini? Sio tamaduni yetu bana, sio style yetu. Bongo haina shida. Wazungu wanasema if it is not broken do not fix it. Yeah? Kama haijaribika usitengeneze. Mbona Harmonize, Diamond, kila mtu apart from Mbosso wanaanza kuimba tena nini ya mapiano? Hiyo ni ya Kisauzi bana. Wewe umesikia Wasauzi wakiimba bongo? Mnajipoteza, mnajisahau utamaduni, style ile. Bongo wenye Diamond alikuwa anaenda kule anachukua Tiwa Savage wanaimba Kiswahili. Tena kidogo sasa kila mtu ana dance hivi, beat mmesahau. Mmepotea laser classic beat za kimaajabu zile. Turejee bongo mpaka siku ile Wasauzi wataimba bongo, tusiimbe ngoma zao.
Na ile story ya ile clip iliyo baada ya pale polisi walikupeleka wapi?
Ushaelewa?
Ulinani ukaruka kwenye gari ile ukafanya
Ile ya kwanza tulienda na fujo, manake walikuwa na kataa tumpelekee ule mheshimiwa Jagwa. Tulikuwa na ile motion. Ile tunataka aende asome. Ila tunataka tumpelekee, wale polisi wanakataa. Ikabidi sasa tujaribu kupita njia zingine, njia za panya panya hivi. Pale kulikuwa na mvurugo kidogo. Sasa ndio wakanichukua pale wakanipeleka kule ndani. Ila niliondoka asubuhi tu.
Tukibaki kwenye hii siku ya Valentine, kwenye usiku wako na utatumbuiza na nani ukiachana na wasanii wako?
I hope kuna wasanii wengine kama comedians hivi. Ila mimi nitatumbuiza pale for 2 hours non-stop. Na manake ile ni club, most of zile vichekesho zangu zitakuwa za kimziki, ushaelewa? Ndio pia hiyo atmosphere lazima kama mcheshi ujielewe uko wapi. Kuna ile stand up watu wameketi tu wanakusikiza. Alafu kuna ile sasa club watu wanakunywa kidogo. Sasa jokes pia lazima zikuje ziwe za muziki, za kudensi, ushaelewa? Za kuchemsha, ushaelewa? So mimi nitapata pale show ya 2 hours ya kucheka tu bila break. Nikichukua break mimi naenda zangu kuketi chini na kunywa. Alafu pia bado natafuta mke, nimekuwa nikitafuta mke, nimefanya wife material nimeshindikana. Sasa mahali imefika mimi na I'm turning 40 years. Sina mtu, sina mtoto, sina bibi. Sasa pia Arusha pia naomba nikiwachekesha msinisahau. Yeah? Kwa wale wananisikia. Nimeambiwa Arusha ndio wana wanawake warembo. Yeah.
So pia nimekuja shughuli mingi sana. Sio kuchekesha tu. Yeah.
Kwa Tanzania hapa, kati ya Harmonize na Diamond, nani kwako ambaye ni zaidi? Kuna story
Huwezi mlinganisha baba na mtoto wake. Itakuwa ni makosa sana. Huwezi kulinganisha Eric Omondi na Churchill. Diamond ni babake Harmonize. Diamond alimzaa Harmonize. Hatukuwa tunamjua Harmonize kabla ya Diamond. So kwa hiyo heshima lazima tumpe Diamond. Tusijaribu hata siku moja. Itakuwa ni mbaya sana hata mbele yake Mungu kumlinganisha baba ya mtu na huyo mtu mwingine. Hatuwezi mlinganisha. Tumlinganishe Harmonize na Rayvanny na Zuchu na Mbosso, sherewa. Ila tusiwahi hata siku moja kusema ile sentensi kati ya Diamond na Harmonize na hamna. Very wrong, very wrong. Diamond atabaki kuwa mzazi. Harmonize atabaki kuwa mtoto wake Diamond. Sherewa.
nani ambaye unamkubali sasa kati ya wawili?
Mimi siku zote nakubali wote. Ila Diamond namkubali sana manake Diamond is an Diamond yeye mwenyewe mbali na muziki yake, Diamond mwenyewe ni entertainment. Maisha yake tu, mavazi yake tu. Diamond kuna watoto wengi hapa Tanzania. Wengi hata anafaa afungue nini shule, primary, Diamond Primary. Akuwe na Wasafi diapers na Wasafi maternity. Diamond maisha yake entertainment. Si Zari, si Tanasha, si nani, viatu vyake sijui ameenda wapi, sijui amefanya nini sanga. Sasa Diamond mimi namkubali sana manake he's an entertainer, sio musician yule. Ni kama Eric Omondi, mimi si mcheshi, mimi ni entertainment. So apart from kuchekesha kuna he's an entertainer. Diamond ameinua flag ya Tanzania, akapeleka Nigeria, akapeleka South, amepeleka duniani nzima. Ndio wa kwanza kuimba na P-Square, wa kwanza kuimba na Amerika. Diamond namkubali sana. Ila kwa sasa Harmonize anakuja kwa kasi. Lakini Diamond aliiba mbio. Unajua ushaona wale wanasemanga on your mark. Hakungoja kabla aseme set, Diamond alikuwa ashakimbia. Sasa huwezi mfikia yule, ameenda mbali. Huwezi hata ukikimbia huwezi mfikia, hata uchukue ndege. Huwezi mfikia yule, alishaenda. Yuko kule ameenda yule.
Ukiangalia sanaa ya uchekeshaji kwa Tanzania na ukikompea na ya Kenya na Afrika na dunia, wapi ambapo unahisi au unatamani Tanzania tufike? Maana kumekuwa kuna challenge hiyo, tunawatazama sana wa nje kuliko wa ndani. Wewe unapowatazama wachekeshaji wetu wanakwama upande upi au wanafanikiwa upande upi?
Wanafanikiwa na pia wanakwama mahali. Kwa sasa wanafanikiwa sana. Manake ni kama waligundua siri za ucheshi. Show zile kubwa ambayo nimefanya last year zilikuwa za Tanzania, hata si Kenya. Alafu kitu nasaidia wacheshi wa Tanzania ni nyinyi media, online media imewasukuma sana, imewainua sana brand zao. Ila kwa sasa hata Wakenya sisi wenyewe tusipochunga, in the next few years, 1 or 2 years, watakuwa wanatufikia pale. Wakiendelea na huo mwendo, huo kasi, watakuja kutufikia. Manake kitu tu ilikuwa inasumbua Watanzania wacheshi ni wengi wao ni wafani kutushinda, lakini kama Dogo Pepe nimwambia jaribu ku learn English. Manake yule jamaa mfani bwana. Mfani sana. Anaweza kufanya show Kenya, anaweza kufanya show Zanzibar, anaweza kufanya show Tanzania, anaweza kufanya show Nigeria kwa sababu ya Kiingereza. Ila ni mfani sana. Unaona? Lakini sasa kuna Idris Sultan, kuna Koi Mzungu. MC Pilipili ameshindwa Kiingereza. Amejaribu, imekataa. Imekataa. Amejaribu miaka mingi. Yule anasema tu yo, what's up, yo, what up, inaisha hapo. Ha! Haipiti what's up. So wakijisukuma watafika.
Okay, tukiangalia Kenya mna uchaguzi mkuu wa kumtafuta rais. Wachekeshaji na wasanii wa Tanzania wamekuwa na weakness, watu wanaitafsiri au waona kama ni tofauti inapofika wakati wa uchaguzi, wanasaidi upande kwamba basi labda tunamsupport fulani au chama fulani. Kwa Kenya hiyo iko, na kama ipo, wewe umesaidi upande upi katika wale ambao wanaonyesha nia?
Kenya hamna. Unajua Kenya kuna wakati ule KANU walikuwa strong. Unajua tuseme ukweli. CCM very strong. CCM Chama cha Mapinduzi very strong. Yani kuna mizizi na imeshika mikakati. Yani imeshika, yani kile chama imepangwa ikapangika. So unapata wasanii wengi wanajipata wamelean upande wa CCM. Manake ni very strong, yeah? Chama imeshika sana.
Diamond, kila mtu wako upande moja. Kule Kenya kuna wale wako na Ruto, kuna wale wako na Raila, mimi mwenyewe niko na Jimmy Wanjigi, unaelewa? Juu hatujui, hakuna ile chama moja strong, ushaelewa? Sasa hujui nani atakuwa president pale, yeah? So kuna wale ni kama tumegawanyika katikati. Wengine wako kwa Raila, wengine wako kwa Ruto. Ila huku ai, kila kitu nakuanga Tanzania sasa mama, ai mama, kila kitu ni CCM huku. Which ni sawa, ni sawa, ni kujipanga kwa chama. Sasa hiyo pia ni sawa. Ila Kenya ndio tofauti. Huwezi jua nani ndio atakuwa wapi saa ngapi. Anyone can be president.
Kitu kikubwa Tanzania kwa siku ya leo kwenye Valentine Day, kuna mwanahabari Zamaradi Mketema ameweka bango kubwa barabarani kule Dar es Salaam, akamweka mpenzi wake kwenye ile bango. Unatamani na wewe ungefanyiwa kule Nairobi au pia hiyo habari imefika Kenya?
Ina trend kule Kenya. Ila mimi hata kuna muda pia nilishaweka mpenzi wangu kwenye bango, kwenye billboard. Nilimweka billboard mingi sana, lakini bado nikaachwa ndugu yangu. Ilikuwa ni uchungu sana, manake nilifanya yote, nilinunua gari, nikaweka billboard, nikafanya vyote vyote. Ila namwombea, ni mheshimiwa ama mwanahabari, namwombea Mungu amlinde.
Mwanahabari raia.
Manake mimi bora nikikumbuka hiyo story ya bango mazi inaniuma sana roho. Ilinikost pesa mingi sana. Nikaweka pale airport. Ah, mwanangu. Nikasema, Ngah! Kutoka siku hiyo naogopa mapenzi sana. Ila na mwisho ana trend kule Kenya. Nimeona kwenye vyombo vya habari na kwenye internet pale.
Wanasema kati ya wachekeshaji wenye fedha nyingi ni miongoni mwako ukitajwa. Hili ni ukweli wote?
Yeah?
Yaani miongoni mwa wachekeshaji ambao wana fedha Afrika Mashariki na Kati, miongoni mwao wewe unaongoza.
Mimi ndo niko na fedha kushinda wote hapa Afrika.
Umewezaje kumshinda baba yako Churchill?
Churchill ana fedha ila ana bibi na watoto. Sasa fedha yake pia inaenda kidogo kwa watoto. Sasa hapo ndo nampitia. Mimi fedha yangu mimi peke yangu. Hapo sina bibi, sina watoto. Ni mimi na fedha yangu sisi wawili. Sasa hapo ndo nampitia babangu peke yake. Maana fedha yake inaenda school fees nini. Ila nikipata bibi na watoto sasa fedha yangu itaanza kuziweka mahali pengine, ushaelewa. Ila kwa sasa Afrika nzima hakuna mtu ana hela kunishinda. Yeah, kuna wakati ule Backstreet atakuwa anajaribu kidogo lakini ni ukweli haya.
Last parody ya kwako kwenye YouTube channel yako inaitwa Nywe Nywe.
Nywe nywe.
Yes. Sasa watu wanazungumzia kama it's a diss track fulani hivi pale Kenya kwa Bien. Ni kweli?
Hatufichi ile ni diss track kwa Bien. Manake na ile nywe nywe inamaanisha kule upara. Manake ule ndugu yangu amejaribu, ameenda mpaka Dubai kufanya, amejaribu madawa, amezipaka. Kakangu amejaribu kila kitu. Yaani kuna zile hata zile za kuimplant zile, ni kama surgery. Wanaweka lakini zinaanguka tu. Nywele zimemkataa, pesa imemkataa, wanawake wamemkataa, ule ndugu yangu anaumia kakangu. Ushaelewa? So ile nywe nywe inamaanisha ni nywe, yani ni kama mtoto tu, ya? Huku nywe nywe, huku nywe nywe, kila ana nywele popote yule. Sasa ndio ile diss track pale.
Kwa Eric, huna mtoto popote na unatazamia labda kuoa lini rasmi sasa?
Mimi I'm turning 40 tarehe 9 mwezi wa 3 next month. So majaliwa nataka nikiturn 40 sasa nitafute mke, nitafute bibi, nipate watoto sasa.
Eric, umesema mbali na kuchekesha, kitu kilichokuleta Arusha ni kuja kutafuta Ni bibi wa sifa gani ambayo
Tafuta mke. Mahali nimefika mimi sichagui sasa. Mahali nimefika sasa siwezi chagua. Nishachelewa sasa. Mimi nataka tu bora mwanamke. Bora mwanamke. Hata akiwa na watoto wake aje nao, ha?
ulikwama wapi? Ulikwama wapi mpaka sasa hivi?
Nimepitia dadangu. Nimepitia mengi. Mahali nimefika, mimi nikianza nilikuwa natafuta msichana wa aina fulani, lakini mahali nimefika sasa, bora mwanamke. Bora mwanamke.
Profesa J sasa hivi yuko hospitali, nadhani ni msanii pia ambaye unamfahamu. Labda neno lolote kwake.
Rafiki yangu. Tunamwombea sana kule Kenya. Tunamwombea Mungu atakuwa sawa. Maanake yule msanii mwenzetu tena ni mwanzilishi. Yule ni kama Nyerere kwetu. Ni kama Kenyatta kwetu. Huyo na Chameleone na watu kama Mr Nice, hao ndio walianzisha entertainment kwetu. Sasa tunamwombea rafiki yangu sana mheshimiwa. Tunamwombea sana. Na pia niliona Rais Si kama ni ukweli ama ni udaku za Wakenya. Rais alijitolea akasema atamsimamia. Ila ako vipi lakini?
Vizuri.
Ha?
Naendelea vizuri. Labda neno lako kwake.
Yuko vizuri. Mimi mwenyewe ningependa nitamuongelesha, niko na namba yake, ila sijamuongelesha kwa sasa. Ila nitajaribu sana nimuongeleshe kabla ni banduke. Ila ni rafiki yangu sana. Last nilimuona tulikuwa Uganda, walikuwa wameenda mchezo za ubunge. That's last time nilimshika. Lakini tunaongea sana kwenye DM pale na pia kwenye WhatsApp.
Sasa kuna shida moja ambayo wapenda burudani wanapata nayo tabu sana. Kwenye show kama hii ya leo ambayo wewe unaenda kushiriki. Wasanii wanapanda saa 6, saa 7 wanakuta watu wamechoka. Hii sasa unakuja kuleta utofauti gani ili watu wa enjoy mapema, waanze kutoka mapema?
Oh, kwenye comedy.
Yeah.
Hata nimekuwa juzi, nimekuwa Juba pale South Sudan. Ilikuwa Saturday. Juzi tu. Mwanangu, kulikuwa na comedians wengi. Nilikuwa napanda jukwaa saa 9 usiku. Audience wamechoka. Sasa kabla uamshe lazima, kabla wachekeshe lazima uamshe, uingie udensi, ulete zile jokes zile kali kali. So leo tutajaribu, sijui mwandalizi wetu, sijui tuko wangapi. Kama nipo peke yangu nitaanza mapema na imaanishi nitamaliza mapema. Nitaanza mapema niende watu wacheke mpaka wachoke. So leo tutajaribu tugeuze hiyo. Sitafika, nimechelewa sana. Ila show ya leo pia ni watu pale, ni kwa club, kuna kidrink hivi, kuna DJ pale, kuna band pale. So haitaboa. Haitaboa kabisa.
Staili ya vazi lako ni staili ya vazi lako ni
Ha? Ili vazi langu ukitazama kuna ile ujinga na upumbavu ufundi wamekuwa nayo kwa miaka mingi ya kukuambia nguo itakuwa tayari kesho, alafu achukui simu, ama ukienda unapata alikuwa aliacha nguo yako kando, ameanza kufanya nguo ya mtu mwingine. Sasa nasema kwa sasa naita Waafrika wote tuache upumbavu. Ukienda kwa fundi upate hajamaliza, chukua, vaa.
Kwa hiyo kwako umechukua kama.
Leo hii ndege mimi nilikuwa napigiwa na watu wa Goose Africa, wananiambia ndege ananiacha.
simama basi.
Fundi kuanzia juzi ananiambia nguo itakuwa tayari, wapi? Achukui simu. Mimi kufika pale leo asubuhi nampata sasa kwa cherehani ati nipe 1 hour. 1 hour na ndege inaniacha. Nikachukua nimevaa mimi. So ndio hiyo sasa. Ikuwe ni mtindo na ikuwe ni funzo kwa fundi wote. Nguo mahali imefika ndio tunaichukulia na tulipi yote, tunalipa nusu.
Kwa hapo umelipa shilingi ngapi?
Ha?
Ulikuwa umepanga kumpa shilingi ngapi?
Nimemlipa nusu hii. Manake nilimpata sasa hii bado ndio anakata pale. Nikamwambia sina muda, ndege ananiacha. So ile hela yake nimempa nusu. Nimempa nusu. Maanake mmetuzoea fundi wa viatu, fundi wa redio, fundi wa nguo, mmetuzoea miaka mingi. Sasa tutadili naita Watanzania, wa Kenya, Waganda tu deal na fundi hivyo. Mahali ipo chukua hapo, vaa hapo. Na iwe ni aibu kwao. Na nitamtag huyu fundi.
Kwa hiyo ilikuwa shilingi ngapi hiyo hapo yote?
Ha? Kwa Tanzania pesa ngapi hii? Hii sasa. Ha? Oh, kwa Kenya hii ni 17,000. Hiyo ni 17,000 sivyo?
Kwa hiyo ukampa shilingi ngapi?
Ha? Kwa nimempa 7,000. 7,000. Nimempa 7,000. Nimempa 7,000.
Eriki, mwandishi mwenzangu hapa Alphonse Kusaga amekuuliza kuhusiana na ile swala ambalo watu wanalitafsiri kama harakati. Huoni kama inaleta ubaguzi na tuko katika ukanda mmoja wa Afrika Mashariki, lakini pia achilia mbali na ukanda wa Afrika Mashariki, huoni inaleta ubaguzi katika wasanii wakubwa wa Kenya na wewe? Lakini pia swali la pili hapo hapo, nguvu hiyo unaitoa wapi wewe wakati kuna muda inakutia hata katika matatizo na serikali unakamatwa? Nguvu hiyo unaitoa wapi? Lakini pia huoni kama italeta ubaguzi na ukanda huu pamoja na wasanii wenzako wakubwa?
Italeta utatizo. Unajua hata wakati unapigania usawa ama unapigania uhuru wa watu lazima ukuwe na ugumu. Hata Julius Nyerere mwenyewe ama Mandela haikuwi ni rahisi. Mimi napigania uhuru wa wale vijana wadogo wenye hawana sauti, wale wanamuziki wadogo hawana sauti. Hiyo italeta utata na wale wakubwa. Na hata Watanzania pia mmetushinda nguvu kimziki. So niliona pale watu wanasema kwa comments, unakuja Tanzania na wewe hutaki ngoma zetu zichezwe Kenya. Tukubaliane kama ndugu zetu, mmetushinda nguvu kwa mziki. Sasa mtuwie radhi, tuache tucheze za Kenya kidogo ndio turudi. Sisi ni kama wagonjwa tupo hospitalini. Yeah? So imeleta shida kidogo na wanamuziki wale wakubwa wakubwa hata Tanzania na Kenya, ila Watakuja kuelewa baadaye tukishapitisha ile mjadala, ile motion, ile law, ile sheria, ndio baadaye watakuja kushukuru. Kwa sasa najua italeta a lot of conflict, italeta mjadala mingi, italeta a lot of shida shida, lakini hiyo ni kawaida maisha.
Ni upande gani zaidi unakusumbua, serikali au wasanii wenzako?
Wote kote kote, serikali, wasanii ndio wanasumbua sana serikali kidogo. Kuna wale event organizers, kuna radio, TV wanakataa kucheza ile. Unajua bongo imeshika sana Kenya na Nigeria. So mimi si ati kuna wale wabongo hawakuelewa, ni kama nasema tusicheze ngoma ya bongo, nasema tucheze 25% ya Nigeria na bongo, 75% iwe ni Kenya. Hata hapa Tanzania nikipita pita nasikia tu Harmonize, nikienda hivi nasikia Zuchu, nikirudi hivi nasikia Diamond, nikienda panda kwa lift namsikia sijui Mbosso, sijasikia Sauti Sol. Wabongo wanajipenda, wanajiinua. So yeah.
Kama hawaimbi vizuri. Pengine labda Wabongo hawaimbi vizuri.
Waimbi vizuri wale. Wakwetu waimbi vizuri kabisa, wanaimba maajabu wale. Wakenya wanaimba maajabu, wanaimba vibaya, nyimbo zao zinaboa, video zao zinaboa, quality za video haziwezi. Yeah, that's the reason. Tuwe wa kweli. Kwa nini tunamsikiza Diamond kila wakati? Kwa nini ako na 100 million views? Ama sijui 120 million views. Yeah? Meja inachukua how long ndio ifike 1 million ngoma za Kenya? Chukua kama mwezi ngapi? Mwezi 3 ndio ifike 1 million. Diamond anatoa ngoma leo, wanakupostia hapo history at 6 hours 2 million. Manake ngoma za Kenya zinaboa. Ziko na quality za chini, audio chini, video chini. Lazima waamke ndio wa compete fairly hapa Afrika. Na wanajua na nishawaambia.
Mwisho kabisa, usalama wa maisha yako sasa ukoje? Unatembea na walinzi?
Mimi rais bwana. Mimi rais. Mimi rais bro, rais wa Afrika mimi. Mimi usalama wangu upo vizuri sana. Security yangu iko sawa.
Sawa jamani, nadhani na mawili matatu jamani.
Asante.